Ya TEKU kuna sehemu maji hayapiti kwa sababu ya kizuizi cha barabara, na TANROADS hawa TARURA wamechimba mtaro hapa unamaliza miezi miwili hawajaja kuziba, na magari yanazima hapa yanadumbukia nani kwenye maji kwa sababu ya maji kupoteza mwelekeo. Na wakati mwingine sio kwamba hapa maji hawezi yakapita, yana uwezo wa kupita, lakini tatizo jiji hawako makini na kazi yao. Manake kama waliteua TARURA kwa ajili ya kutengeneza barabara za jiji, wanashindwaje kuja kutengeneza barabara ya TEKU? Na kila siku tunasumbuka kwa ajili ya hii barabara, na ni usumbufu kila siku. Viongozi wa serikali wanapita hapa kila siku na wanaishi huko, lakini wao.
Yaani naathirika sana kwa sababu gani? Siuzi. Cha kwanza siuzi, biashara sifanyi, maji yanajaa na watu wanashinda kuja kununua magodoro yangu kwa sababu gani? Maji yanajaa hapa. Kwa hiyo naathirika sana kiasi kikubwa sana. Na hata mimi mwenyewe hata sasa nikipeka stoni kwangu, magodoro yangu niliyopanga panga chini yote yameloa maji. Hao wana mama mtaani wanatupa takataka na hizo takataka wanazotupa zinaziba kwenye mitaro. Na hii mitaro sio mikubwa sana imepanuka, hii mitaro ni midogo sana. Kwa hiyo sasa mama wanaona kuchukua takataka zao na kuzitupa, mvua ikija kubwa ikinyesha inaziba mitaro. Na ikiziba mitaro, maji yanatoka nje. Hasara ni nyingi sana hizo godoro siwezi kuzungumzia kwa sababu gani? Ziko chini ya ardhi. Kwa hiyo maji yanapoingia dukani, magodoro yangu yanakuwa yanaloa. Sasa bana wewe magodoro mpaka niyafumue, niyaanike, yakauke, sio leo. Ni kama 6 au 7 hivi.
Na kila mwaka, na hili swala nadhani wanalijua, huwa wanakuja hapa wanapiga picha wanaondoka, wanapiga picha wanaondoka, hususan viongozi, mtendaji wanapiga picha wanaondoka. Tunajua labda kupigaji picha wao, tunajua kwamba watatusaidia kwa sababu ni changamoto ya sisi wafanyabiashara tunazo, kwa tunapata hizo changamoto, lakini wanashindwa. Kwa hiyo tunajipa matumaini kwamba kwa sababu wamepiga picha watarudi tena kufanyeje, kutatulia hili tatizo. Baada ya muda mfupi wanakuja kudai kodi, tunalipa kodi, lakini serikali haituangalii kwa upande mwingine wa pili kwamba sisi ni walipaji kodi, tunaingiza mapato, umeona, tunalipa mapato ya serikali, lakini wanashindwa kuja kutusaidia kama hivyo. Hizo madogo madogo kama haya ni changamoto kwa sisi, yani yanajaa maji mpaka huko madukani.
Mvua ikiwa nyingi, chemba zile pale, kuna chemba zilitengenezwa miaka mingi sana. Sasa saizi uzalishaji wa taka umekuwa mkubwa na watu wanatupa taka kwenye mifereji. Sasa zile chemba zikitokea zimeziba, zile chemba zikishaziba pote hapa panakuwa ni kama bwawa au kisiwa, tuseme kisiwa cha maji. Kwa hiyo shughuli tunashindwa kuendelea na shughuli, yani kitu.
Mvua zikinyesha huwa maji yanakusanyika mengi sana kiasi ya kwamba yanaingia madukani, sasa yanaharibu bidhaa. Changamoto hiyo ndio tulionayo, inatusumbua sana. Mali zinaharibika, maji yakijaa kwenye nani yanaharibika, kwa sababu inaonekana mitaro imeziba hapo na barabara imeharibika. Ingetusaidia kutengeneza barabara na kutengeneza hiyo mifereji, kwa sababu tayari kweli kama ulivyoongea tunajitahidi sana kulipa kodi na nini, lakini inaonekana hakuna msaada wowote tunaopata hili eneo.
Sisi kweli vitu ambavyo vimetuathiri sana hasa kama sisi walipa kodi ni maji, yani sehemu za kupita zimekuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo hata mazingira yetu tunapofanya biashara unakuta wateja wengine ni wateja ambao wana kinyaa. Kipindi cha masika huwezi kumuona mteja ambaye kidogo anapenda hali iwe nzuri. Kwa hiyo akija maeneo kama haya huwezi kumkuta kabisa anasogea. Kwa hiyo kipindi kama hiki cha mvua unakuta maeneo yetu yanakuwa yamepoa, hata biashara hatufanyi. Kwa hiyo tunajikuta tunaongea si wenyewe kama wenyewe kwenye ofisi zetu mpaka labda mvua ikatike na maeneo ya nyauke nyauke, ndio unaweza ukaanza kuona watu wawili watatu wanasogea.